Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kidogo kivingine. Najua huko nyuma tumeshaongea sana kusema unapoomba omba na neno, lakini tunajua kabisa kwamba unaweza ukawa unataka kuomba na neno lakini usilielewe, na kuna maneno mengine au kuna maandiko katika Biblia ambayo ukimuuliza kila mmoja anaweza akaimba kwa kichwa. Na leo tunaenda kuongelea andiko ambalo naweza nikafikiria kila mtu ambaye amepita Sunday school amejifunza Zaburi ya 23.
Mm.
Lakini hebu leo twende tuangalie kwamba Zaburi ya 23 ina maana gani hasa, ambavyo Mungu ameifunua kwetu, ambavyo tumeiunderstand na kuona kwamba ni kwa nini tuliandikiwa hii Zaburi ya 23, na pia mwishoni tunaweza tukaombaje kwa Zaburi ya 23. Hebu karibu Rebecca ili tuweze kuendelea na hiyo Zaburi ya 23.
Mm. Oh, asante sana Joyce. Ni kweli Zaburi ya 23 si tulivyokuwa wadogo, yani ilikuwa uruhusiwi kwenda kulala hata kama umechoka, ulikuwa umelala. Unakumbukaga zile ambazo umelala kabla hujala, alafu unabebwa unapelekwa chumbani. Ukifikishwa tu chumbani unaambiwa useme Zaburi ya 23. Kwa hiyo Bwana ndiye mchungaji wangu, Zaburi ukiona kitu unasema haraka haraka amen, umelala. Lakini lazima usome. Namshukuru Mungu tumepata mafunuo kwamba kumbe ni Zaburi, hata inawezekana katika mapito huko nyuma nimepitishwa kwa sababu ya hii Zaburi. Kwa hiyo ngoja kwanza turudi kule Eden, eh? Mungu alipomuumba mwanadamu kwenye tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 tunaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akamuumba alikuwa very perfect kwenye image yake mwenyewe, kwa sababu alisema ngoja tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu.
Watu walikuwa mfano wa Mungu, kwa hiyo ina maana tulikuwa tunawaza kama Mungu, tulikuwa tunafanya yani mawazo yetu, attitude zetu, feelings zetu na kila kitu. Yani unajua mara nyingi hata mimi zamani nilikuwa nafikiria tulikuwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu ni huku nje, ni ndani, yani kwa sababu mtu ameumbwa na roho, nafsi na mwili. Nafsi yetu ndio image ya Mungu. Spirit zetu ni independent. Spirit zetu will never be like God. Our body will, inawezekana labda, sijui, lakini cha muhimu ambacho tumefanana kabisa na Mungu, it was our nani soul. Lakini sasa dhambi ilipoingia, unaona kitu cha kwanza kilichofanyika ni nini? Separation, kwamba hatufanani tena na Mungu. Kwa hiyo yule nani akajisikia aibu, Adamu na mke wake wakajisikia aibu, wakajisikia wako uchi, wakajiona tena wako sawa na Mungu, wakajificha. Kwa sababu zamani Mungu alikuwa anakuja, wanasema wakati wa jioni walikuwa wanaweza kuongea naye, lakini kuanzia pale unaona kuanzia kitabu cha Adamu Mungu hajaonekana tena ulimwenguni zaidi alivyokuja pale kushuka na kuwavalisha vazi na kuhukumu, kwa sababu Mungu anaposhuka wakati wowote, Mungu anashuka akishuka ndivyo watu walivyotaka. Mungu mbona hashuki? Mungu akishuka na hukumu, na akihukumu ni mauti, kwa sababu hata alivyohukumu wale alihukumu mauti.
Anahukumu.
Umeona? Ingawaje unaweza ukasema mbona hawakufa siku ile waliishi miaka 900, kwa sababu mauti iliyoingia ni mauti ya nafsi, na mauti ya kifo yakaja baadaye inafuata. Na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Yohana unamkuta Yohana anaomba kwamba nafsi yako ifanye nini? Anasema I pray that your soul will prosper.
You prosper.
Ehe, kwa sababu soul yako ikiprosper na mwili wako nao unatiwa nguvu.
Una prosper.
Kwa hiyo hapo ngoja niishie hapo. Kwa sasa tukienda kwenye kitabu cha Zaburi, tunajua Zaburi 23.
Zaburi 23.
Aliyeiandika ni Daudi. Daudi alikuwa ni kama ana prophesy vitu vingi sana. Umeona, cha kwanza Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hapa ukiangalia kiufupi, kabla hatujaenda kwa Mungu lazima tu acknowledge who he is. Yeye anamu acknowledge kwamba ni Bwana. Umeona? Kwanza ukimacknowledge mtu kwamba ni Bwana, ina maana wewe ni nani? Ni mtumishi.
Mtumwa, haya.
Ni mtumwa au mtumishi.
Au mtumishi wako.
Kwa hiyo ina maana wewe unafanya sawasawa na yeye anavyotaka.
Exactly.
Mapenzi yake ndiyo mapenzi yako.
Mapenzi yako.
Haja zake ndiyo haja zako. Wewe una haki katika huu relationship.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wengi tunakosea kwa Mungu, huwa tunaenda kwa Mungu kama sisi tunataka Mungu afanye tunavyotaka sisi. Kwa kwanza lazima tu acknowledge yeye ni Bwana. Cha pili alichosema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo hii ni another layer ya relationship. Kwa hiyo mimi na wewe Joy, baada ya kumjua Mungu, tunamjua Mungu kile personally, kila mtu tofauti. Kama mimi naweza nikasema Bwana ni my potter, kwa sababu the first thing nilivyookoka Mungu alijionyesha kwamba ni potter. Na wewe unaweza ukaona Mungu ni mkombozi, Mungu ni rafiki, Bwana ni nini, kila mtu. Kwa hiyo kila mtu ni jukumu letu kumtafuta Mungu to the point ambapo tuna add layers, zinaweza kuwa hata layers 100, yani hamna mwisho wa layers katika kumjua Mungu. Lakini cha muhimu hapa nimeona wangu, lazima tumfanye Mungu wa kwetu. Umeona yule alichofanya?
Personal, personalize.
Personalize. Mimi nikikwambia nikafika mahali nikasema, ah, jamani huyu ni Joyce.
Mm.
Watu watasema, "Ah, okay Joyce, how are you?" Lakini sasa, ah, huyu Joyce ni rafiki yangu. Umeona eh?
Watajegeuka kwamba huyu ni rafiki ya
Ya, mtu anajua papa hapa tuna urafiki. Kwa hata wewe unavyoenda kwa Mungu au unavyoenda mbele za Mungu, umfanye personal. Bwana, wewe ni Bwana wangu, wewe ni Mwokozi wangu, wewe ni mfalme wangu, wewe ni mponyaji wangu, wewe ndio mlinzi wangu.
Wewe ndio mchungaji wangu. Wewe ndio mlinzi wangu, wewe ndio kila kitu.
Mm?
Yeah.
Umeona eh? Ehe. Kwa hiyo hapo mara ya kwanza lazima tuwe na relationship, kitu cha kwanza. Cha pili anasema sitapungukiwa na kitu. Kwa ajili ya relationship yako na Mungu, then you come to a point ambapo kweli utapungukiwa. Yaani kwa mfano mimi Joy naweza nikawa na wasiwasi kwamba nikikuomba kitu unipi.
Mm.
So, sina wasiwasi unless najua kabisa huyu namuonea, kwa sababu najua uwezo wako kwanza.
Mm.
Najua uwezo wako, umeniona eh?
Mm-hmm. Yeah.
Najua uwezo wako, siwezi nikakwambia Joy nipe paundi milioni 1.
Mm.
Hiyo itakuwa ridiculous. Lakini kwa Mungu tunatakiwa tufike mahali tujue uweza, nguvu zake, mamlaka yake, to the point kwamba tuna uhakika, yani sisi ndio tutakuwa tuna uhakika.
Mm.
Na kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kwenye maombi, tuna uhakika. Neno la Mungu linatuambia kuna mahali anasema mwende mbele za Mungu mkiwa na uhakika kwamba yeye ni mwaminifu wa kuweza kuwasikia.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo lazima tunapoenda kwa Mungu tuwe na huo uhakika.
Exactly.
Na uhakika unatokana na relationship, na ndio maana nimesema relationship ni muhimu. Kwa sababu huwezi tu mimi nikaenda sijui kwa nani mko mtaani nikamwambia
Yaani hata kitu tu cha kawaida Rebeka, mimi naweza sasa hivi nikakupigia nikakwambia, Rebeka, hebu naomba niwekee paundi 100 kwenye akaunti yangu. Sina wasiwasi, moja, najua you can afford; mbili, najua hata nikikwambia nitakurudishia au nikikwambia labda sitakurudishia au nina shida, bado nitakuwa na uhakika na wewe. Lakini sio rahisi nitoke hapo barabarani au nitoke kwa jirani ambaye sina uhusiano naye nimwambie naomba ya.
Ehe.
Kwa hiyo ya tukienda kwa Mungu tuende kwa Mungu kwa kumfahamu, yani kwa kumjua kwamba ndiye mchungaji wangu, sio kwamba Mungu ni mchungaji wangu kupitia fulani, yani unaweka hope kwa mtu afu ya.
Umeona?
Endelea.
Exactly. Kwa mstari wa pili anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Sasa kwenye English inasema he makes me lie down. Umeona?
Mm,
Kwa hiyo kwenye kumake you, Mungu anakumake kwa sababu gani? Kama nilivyosema, dhambi ilivyoingia, neno la Mungu linatuambia tulikuwa watumwa wa dhambi. Sasa kule utumwani bwana, unajua utumwani unapigwa, unanyanyaswa, unanyimwa chakula, unafanywa kila kitu.
mm, yeah.
Na sisi wenyewe ni mashahidi. Mimi mwenyewe mshahidi, wakati nimekutana na Mungu nilikuwa niko hoi, mauti ilikuwa mlangoni.
Umepigika.
Nilikuwa nimepigika. Kwa hiyo pale Mungu angeniambia tu embu lie down, nisinge lie because nina wasiwasi, niko anxious.
Mm,
Kwa hiyo lazima he has to make me. Ndio hapo Bwana hunilaza, ananifanya kitu ambacho sikuzoea. Umeona? Lakini ukienda kuangalia kwa nini na ni kweli ukiangalia Biblia nzima kuanzia mwanzo, Mungu alipokuwa anakutana na watu anawafanya kitu ambacho hawakuwa. Musa alimfanya kuwa, akamgeuza straight away, akamwambia utaenda kuwakomboa wana wa Israeli.
anawageuza. Mm,
Ukienda kwa Daudi alipakwa mafuta kabla hajawa mfalme. Umeona?
mm,
Ukienda yani kila mtu nani, Peter aliambiwa utakuwa nani? Mvuaji wa watu na sio mvuaji wa samaki.
mvuaji wa mm,
Kwa hata mimi na wewe lazima tukubali Mungu atufanye kitu ambacho hatukuwa kabla.
anataka yeye.
Umeona?
Mm,
Lakini anasema alivyomlaza katika malisho ya majani mabichi. Mimi majani mabichi in English napenda zaidi, inasema in green pastures. Unajua green pasture ni sehemu ambayo ni better, better than ulipokuwa. Ndio maana mtu anakuambia bwana, I'm moving to greener pastures.
mm,
Umeona?
mm,
Kwa hiyo Mungu anataka atupeleke mahali ambapo ni better, na sisi tunatakiwa tujue, tunatakiwa tukubali, kwa sababu anasema he makes me, he will make you lie down.
mm,
Na kitendo vile vile hata cha ku lie down ni kitendo cha submission na ni kitendo cha kujua kwamba huyu hapa nilipo sasa hivi pana amani. Nani analala ambapo hapana amani? Sisi tunasikiaga tu especially wa Tanzania huko kwenye vita, usiku huwezi ukalala, unasikia mabomu yanapiga nje, na ndio kwa shetani.
mm. Hata tu ile kuwaza kwamba panaweza pakapigwa nini, unalalaje kwa mfano? Mm,
Umeona hata kwa shetani ilikuwa ni hivyo. Mimi nakumbuka kuna wakati ilikuwaga siwezi kulala, yaani nasisimkaga hivi, nilikuwaga nasisimka for no reason.
mm.
Na hata Mungu unamkuta kuna mahali anasema adui zake watakuwa wanatetemeka bila kuona vitu. Umeona? Kwa hiyo
Au ndio ile wengine wanakimbia bila kukimbizwa, wenye wao.
ndio huko kwa shetani, huko gizani. Kwa hiyo Mungu ametutoa gizani, ametuingiza kwenye nuru.
Mm,
Anataka peace ya kuweza kulala kwenye majani mabichi. Hayo majani mabichi yana kazi mbili.
Moja ni sehemu ya kulaza, comfortability, anatupa sehemu ambayo ni comfortable, lakini ya pili ni chakula kizuri ambacho kitatunourish.
Mm.
Kama nilivyosema, huko tulipotoka tulikuwa tortured, tulikuwa hatuli vizuri, tulikuwa tunapewa chakula ambacho sicho. Kwa hiyo sisi katika maombi yetu tunapoomba, tunaweza tukamwomba Mungu kingine hivi, kama especially ni mtu ambaye unapitia kwenye kipindi kigumu, unajiona uko unourished, mwambia Mungu, naomba unilaze katika majani mabichi.
Mm. Yeah.
Naomba Mungu nilishe hayo majani mabichi nile, kwa sababu nina njaa. Okay? Hiyo ya pili.
Mm.
Lakini huyo mstari wa pili kipengele B anasema kando ya maji ya utulivu uniongoza. Umeona?
Mm.
Ndio hivyo sasa, ndio nimesema huko kwa shetani tulikuwa tu tunaburutwa, utaka usitake utatenda dhambi. Sasa tumekuja huku, Mungu ni kiongozi.
Mm.
Kiongozi tunamfuata, sio yeye anatufuata sisi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo anasema nitakuongoza wapi? Mungu ana care so much, hata ile environment anayotuongoza ni tulivu, ndio kwenye maji majani, maji mabichi. Kwa hiyo kama wewe uko anxious, una hofu, una kitu chochote, mwambie Mungu, Baba, wewe ni mchungaji wangu mwema, naomba uniongoze kando ya maji ya utulivu ili niwe na amani. Umeona?
Mm.
Alafu inakuja anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli. Ah, sorry, nimepita mbele.
Mstari wa tatu,
Mstari wa tatu anasema huniwisha nafsi yangu.
uniuisha nafsi yangu.
Hapa ndio penye mambo mengi sasa. Nafsi ya mtu ndio mtu mwenyewe. Yaani mimi hapa unaona Rebecca hapa naongea, huu mwili nikifa watasemaje? Watasema
Mwili wa marehemu na ufi kwa jina la Yesu Kristo.
mwili wa marehemu, na watasema kwa kizungu wanasema bless her soul. Si ndio tunasemaga her soul has departed. Wao wanasemaga wazungu, her soul has departed. Kwa hiyo ina maana kilichoko ndani yangu ni soul. Soul inapokuwepo ndipo mtu alipo. Kwa hiyo sasa hivi nipo duniani kwa sababu soul yangu iko kwenye mwili.
Mm.
Soul ikiondoka na spirit inaondoka na soul. Umeona?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo sasa kwenye soul palipotokea kule nilivyosema Eden, palipotokea dhambi pale pale ile soul
Ikaharibiwa.
ikaharibiwa kabisa. Yaani chukua mfano wa program ya kompyuta imeingia infected na virus.
Mm.
Kwa hiyo sasa ile virus ile program sasa inafanya inavyotaka. Kama ilikuwa ni ya banking, unataka kubanki, unataka kuweka hela inakataa. Unataka kutoa hela inakataa. Inataka ifanye inavyotaka yenyewe. Ukisema send ina receive, receive ina send. Mambo vurugu ndio ilivyokuwa.
Mm.
Sasa kwenye soul kuna mambo mengi kwenye soul.
Confusion.
Kitu cha kwanza kwenye soul yetu niko kunapobeba identity.
Mm.
Kujua mimi ni nani, mimi Rebecca, mimi ni mwanamke, mimi ni mwanadamu na sio mnyama, mimi ni mwana wa Mungu, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Hivyo vyote ni identity yangu, iko ndani ya soul. Ndio maana hata ukilala sio rahisi ukajiota ukajiona huko umelala afu ukajiota mwanaume. Umeshawahi kujiota wewe mwanaume? Haiwezekani.
Mm. Lazima utajiota vile vile ulivyo.
Umeona eh? Vile vile ulivyo. Umeona? Sasa hapa penye identity ndipo shetani anapachezea, ndio unawakuta watu sasa kama huku duniani huku tuliko sisi. Unamkuta mtu anakuambia bwana, mimi ni mwanaume niko lakini kwenye mwili wa mwanamke, au mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi nadhani niko hivi, mimi sivyo hivi. Umeona? Kwa sababu identity imevurugwa na shetani ndio ametuvuruga.
Mm.
Na ndio hata sasa hivi duniani watu wengi kama hajaokoka hawezi kujiidentify yeye kama ni mtoto wa Mungu. Very rare. Lakini ni watu waliookoka ndio utamsikia anasema bwana, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Na hiyo ndio identity ambayo tunatakiwa tuwe na hiyo ndio our first identity, kwamba sisi ni watoto wa Mungu aliye hai.
Mm.
Kwa hata tunapokuja kwa Mungu lazima tujue, yani Mungu anapotuhuisha tunatakiwa tuhuishwe, turudi pale penye original version of us, kwamba sisi ni wana wa Mungu. Lakini kwenye soul kuna kitu kingine, pana nani, attitude. Attitude yetu ni vipi? Shetani ameitetea.
Mm.
Tukimwangalia Yesu alitembea kwa attitude yake ilikuwa of love and humility, yani unyenyekevu na upendo.
Mm.
Lakini shetani attitude yake ni ya nini? Pride na chuki.
Right. Mm.
Umeona? Na utamjua mtu ambaye sio wa Yesu, sio wa Mungu, hata hivyo humility na upendo hautakuwepo ndani yake.
Hautakuwepo. Mm.
Kwa hiyo tunapohuishwa ndio tunarudi kwenye original. Umeona?
Mm.
Alafu vile vile kuna kitu kingine, beliefs. Beliefs zetu zinakaa kwenye soul, subconscious, yani kwenye soul yetu kuna, actually nimesahau niseme hivi, kwenye soul kuna mind, will na emotions. Kwenye mind ndio kuna subconscious na conscious mind.
Mm.
Kwa sasa hivi nazungumzia subconscious mind kwamba kuna beliefs ambavyo tunatakiwa tuamini.
Kwamba neno la Mungu linasema hivi, mnapokuja mbele zangu muamini, you have to believe that he is.
Mm.
Umeona ile imani kwamba huyu ni Mungu yupo bila wasiwasi. Unajua kuna watu wengi wanasema, ah, bwana mimi nitajuaje kuna Mungu? Kwa sababu gani?
Yeah.
Shetani ameshacheza.
Hawajamuona kwa macho. Mm. Wamecheza na ile nani yao ya ndani, na kwa vile wametegemea mwili huu ambao hauwezi kumwona Mungu kwa macho haya.
Shetani ameshacheza. Na ile belief.
Mm. Mm.
Kwa hiyo beliefs zetu zinatakiwa zirudi kule, tuamini kwamba he is. Alafu huko huko ndani huko pana vision. Mungu anatupa vision yako binafsi, kujua wewe unatakiwa umekuja duniani kufanya nini. Na namshukuru kuna dada tulikuwa tunafanya mafundisho juzi, alitukumbusha Jumamosi, Jane, kama utajali Jane nakutaja, alisema Mungu ametuumba tumwabudu.
Mm.
Umeona hivi vingine, au ndio maana neno Mungu lituambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Yeah.
Hilo ndio lilikuwa kusudi la mwanzo, ndio vision yetu ya kwanza.
Mm.
Lakini shetani amechezea, tunakuja huku duniani tunaanza kufikiri, oh, lazima niwe na hela, lazima niwe milionea.
Yeah. Kuhangaika.
Hata maombi yetu tunaomba hela, tunaomba nini, badala ya kuomba kwanza ufalme wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo vision ndio inatakiwa iwe ya kwanza.
Yeah.
Huko huko kuna ndio Mungu sasa anatumia huko kwenye subconscious mind. Subconscious mind huwa hailali. Ndio maana ukienda kulala bado unaota. Subconscious mind yako iko wazi kwa sababu ile inatakiwa iendelee kucommunicate na Mungu. Lakini sasa kwa sababu inakuwa distorted, iko distorted ukiwa dhambini, unajikuta kwamba mindoto unayoota mara unakimbizwa na simba, mara umekimbizwa na chui. Lakini hebu tukiangalia kwenye Biblia, watu walikuwa wanaota ndoto gani? Walikuwa wanaota na ndoto za ukombozi, eh? Ukimwangalia Mariamu ndoto alio Yosefu akaambiwa usimwache mke.
Mm.
Ukimwangalia Yusufu, ukiangalia watu wengi walikuwa wanaota ndoto ambazo ni za kujenga. Kwa mpaka turudi kule tuanze tukihuishwa, then tunaanza kuwa hata na ndoto zetu za usiku zinakuwa ni ndoto ambazo zimetoka mbinguni.
Mm. Mm.
Hata kama utaota ndoto ya kukimbizwa, lakini Mungu anayekupa ile ndoto ili uweze kuifanyia kazi, umeona?
Ujue. Mm.
Lakini sio ndoto ya kukutisha au kuingiza magonjwa, kuingiza hofu ndani yako, kukufanya uwe bad, umeona?
Yeah. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni subconscious.
Mm.
Sasa kwenye conscious mind ndio mind ambayo naitumia sasa hivi napoongea na wewe. Hii ndio mind ambayo tunaitumia wakati wote tukiwa awake, ambayo inatusaidia kufikiri na kureason, kuwa na kujua kwamba kwa nini nafanya hivi, umeona? Sasa hii nayo ilikuwa distorted.
Mm.
Mungu alivyomuumba mwanadamu, kama nilivyosema, tulikuwa tunafikiri kama Mungu, lakini kwa ajili ya dhambi mawazo yetu na ya Mungu ni tofauti. Mungu anatuambia katika Isaya, anasema mawazo yenu na mawazo yangu ni tofauti, ni sawa na mbingu ilivyo mbali na nchi, ni sawa na mashariki ilivyo mbali na magharibi.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ya dhambi. Na kuna mahali inasema ni dhambi zenu ndio zimetutenga sisi na Mungu. Kwa hiyo ina maana tunapohuishwa tunarudishwa kwamba angalau basi mawazo yetu yakawa sawasawa na Mungu.
Yeah.
Tukimwangalia Yesu, kile alichokuwa anakifanya, alikuwa anakifanya sawasawa na mawazo ya Mungu. Ngoja nikupe mfano mmoja. Wakati Yesu wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu wakamwambia, Bwana Yesu, Bwana Yesu, hawa watu wamechoka, wamezunguka, ni jioni, wana njaa, tunaomba waruhusu waende kutafuta chakula. Yesu aliwaambia nini? Akamwambia, nyinyi mna nini? Wakasema hatuna chochote, hata tungekuwa nacho kisingetosha.
Mm.
Akili ya kiubinadamu, akili ya binadamu ina limitation.
Yeah. Many. Mm-hmm.
Ni what we see. We don't see beyond, we don't say oh, tunafikiri kitu ambacho hatujawahi kukiona, kukisikia au kukiexperience. Lakini Mungu anataka tuende beyond.
Yeah.
Fikra zetu ziwe ni za Mungu, za impossible. Umeona, za impossible.
Mm.
Ndio pale Yesu akafanya muujiza wa nani, kulisha watu 5,000.
Samaki na mkate. Mm.
Ehe, kwa mikate mitano na samaki wawili. Kwa hiyo hiyo ndio akili ya Mungu ambayo tunatakiwa Mungu aturudishe hapo, tufikiri kama yeye. Na tukiwa na hiyo akili, hata maombi yetu yatakuwa ni maombi ya akili, ya ufahamu, ya kwamba nikienda kwa Mungu naomba kitu hata the impossible, I can pray for the impossible ya mwanadamu.
Ya ufahamu.
Lakini mara nyingi tunaomba
Yaani ufahamu na uhakika. Mm. Yeah.
Unajua sasa hivi Joy, tunaomba vitu ambavyo hata mimi mwenyewe naweza nikavipata. Umenielewa nachotaka ukisema?
Yeah.
Naweza nikamwomba Mungu kitu ambacho Mungu naomba kazi, lakini kuna watu ambao wanapata kazi bila kumwomba Mungu, si wapo?
Wapo. Mm.
Yani, lakini akili ya Mungu tunaweza tukaenda beyond that, tukaomba more than, tukaomba vitu ambavyo ni vikubwa vya kubadilisha generation.
Yaani ndio hapo tukirudi nyuma kidogo tunasema kwamba hapo ndipo tulipoambiwa kwamba sisi tunatakiwa tufanye ya Mungu, kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote yatazidishiwa.
Ufalme wa Mungu.
Lakini hapo sasa ndo tunakuwa kidogo tunachelewa, kwa sababu maindi yetu inaona inavyoviona au akili yetu inataka kuviomba hivi ambavyo ni kweli, kama ulivyosema, unaweza ukavipata bila kuomba, unaona ndio Ni uzuri kumwomba Mungu na Mungu anaweza akakupa, lakini pia ni kama tunajilimit.
Tunajilimit sana. Kwa hiyo sasa na yote nimesema inafuatana na mafunuo, na mafunuo unayapata kwa relationship yako na Mungu, ndio utafika to the point unaanza kuomba vitu ambavyo ni impossible kwa mwanadamu.
Yeah. Yeah.
Umeona eh? Kwa Mungu hamna kitu impossible, but kwa mwanadamu ni impossible, utaviomba hivyo vitu.
Mm-hmm. Possible. Mm.
Kwa hiyo hapo nimemaliza kwenye swala la mind. Sasa tunakuja swala la will, yani ile utashi.
Mm.
Utashi wetu nao shetani aliubadilisha.
Aliwaribu. Mm.
Ehe, unamuona nani eh? Neno la Mungu linatuambia pale bustanini, wale walikuwa tu wanakulaga matunda yao hawana shida. Ule mti wa katikati wale walikuwa hawana shida, wala hawajawahi kujiuliza kwa nini. Shetani alivyokuja akawaambia, akawapa sababu kwa nini waule ule mti.
Mm.
Na neno la Mungu linasema walipo nani wakadesire, akadesire kula. Desire ndio utashi. Kwa hiyo shetani akaweka utashi mwingine ndani ya mwanadamu, na ndio maana hata leo unakuta tunahitaji vitu ambavyo hatuvihitaji, yaani kimungu hatuvihitaji, lakini tunavihitaji kwa sababu aliyeweka ile desire ni shetani. Na mimi nimekuja kurealize kwamba kweli desire zetu
Na unajua shetani pia alivyowadanganya, alitumia kitu ambacho kila mmoja angetaka kuwa, kukwambia no, mkila mtakuwa kama Mungu.
kama Mungu.
Nani asingetaka kuwa kama Mungu? Kwa hiyo aliwadanganya kwa kitu kizuri, sawa na ambavyo vitu vinavyoonekana vizuri machoni ndivyo vinavyoumiza watu mpaka leo hii.
Alafu Joy, hapo umesema kitu nimekumbuka. Sasa umeona na tunavyosema shetani ni mwongo, kwa sababu Mungu alivyomuumba alisema na kuumba kwa my image.
Mfano wangu alishakuwa mfano already, yeah,
Kwa hiyo ina maana ulishakuwa mfano wa Mungu. Alafu anakuambia utakuwa kama Mungu. Akumwambia utakuwa Mungu, utakuwa kama Mungu.
utakuwa kama alimwambia kama, na alikuwa ameshakuwa kama already anyway.
I say na hiyo nayo is a good revelation.
Yani ni mbaya.
Umeona? Kwa hiyo shetani, Mungu anatuambia kwenye Zaburi ya 37 mstari wa 4 nadhani, anasema hivi, delight in the Lord and he will give you the desires of your heart.
Mm. Of your heart.
Kwa hiyo kumbe desires za moyo wetu huwa tunapewa na Mungu.
Mm.
Kama hujapewa na Mungu, umepewa na shetani. Kwa hiyo tuziangalie sana.
Yeah.
Kwa hiyo it's better when we pray to pray, God give me the desires. Umeona? Give me your desires. Kwa sababu akikupa desire, uta go wrong.
Mm.
Ndio pale unakuta pesa, kwa nini watu tunakuwa na wivu? Kwa sababu tuna desires zilizotoka kwa shetani. Eh? Badala ya kuwa na desires za Mungu.
Mm.
Desires za Mungu hazileti wivu. Kwa hiyo hiyo nayo will yetu lazima ibadilishwe. Yesu alivyotembea duniani kote alikuwa anasema mimi nimekuja kufanya kazi za Mungu, my will. Hata mwishoni kabisa anasema Father, let your will be. Umeona? Na sisi tunatakiwa tufike hapo hapo mahali pa kusema kwamba will yetu ibadilishwe, tuwe na will ya Mungu katika kila tunachofanya.
Mm.
Ya mwisho kwenye soul ni mind. Emotions. Emotions zetu jamani ndio zinasababisha kila tabu hapa duniani.
Mm.
Unajua emotion ni reaction kwa vitu tunavyoviona, tunavyovisikia, tunavyovinusa, tunavyovigusa. Ndio mwili wako unaporeact unapata emotion. Kwa mfano, nikaona kitu, ile gari nzuri. Emotion yangu ya kwanza ni nini? Tamaa. Naweza nikapata tamaa ya kuitaka ile kitu. Sasa ile tamaa nikaiacha ikakaa muda mrefu na kuwa mroho, ni dhambi.
Mm.
Unaona eh? Lakini mwanzoni naweza nikaitamani tu alafu ikapita.
Na sasa ndio hapo ulivyoelezea hivyo vingine, ndio tamaa inaenda inakuwa stored where?
In your soul.
Uko
Kwenye soul yako.
kwenye soul yako, na inaweza ikawa dormant katika hicho kipindi, ukafikiria nimeona tu, nimependa au nimetamani tu, imepita. Mm-hmm.
Sasa ikibadilika sasa ndio inapokuwa feeling, Waingereza wanaita feeling, inakuwa sasa ni kitu ambacho kila saa una feel like doing.
Yeah.
Yaani nisipokuwa na hiki, nisipofanya hivi, nisipofanya hivi.
Yeah.
Dhambi zote ukiziangalia ndio zinaanza hivyo hivyo kwa vitu ambavyo ni nani.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa linda sana moyo wako kuliko vitu unavyovilinda.
Kuliko vyote uvilindavyo.
Na unalindaje moyo wako? Moyo bwana unaulinda kwa kulinda milango ya moyo ambayo ni macho, masikio, pua, mdomo na feelings zako za mwili.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo inatakiwa tuulinde. Kwa hiyo hivyo vyote vinatakiwa viwe restored to God.
Yeah.
Ukimwangalia Yesu hata pale nani bustanini, wale kina Peter walikuwa wako very emotion. Walivyoona Yesu anataka kukamatwa wakamkata mtu sikio, Yesu akalirudisha. Kwa nini? Yesu alikuwa aongozwi na nani?
Mm.
Na hisia. Alikuwa anaongozwa na neno la Mungu, na sisi tunatakiwa tuongozwe na neno la Mungu. Kwa kiufupi, hapa mahali pa kuhuishwa ndio mahali tunatakiwa tupasimamie sana, tumuombe Mungu ahuishe nafsi zetu. Na ndio maana Daudi katika Zaburi ya 103 anasema bless the Lord all my soul and all that is within me, bless his holy name. What is within him? His soul.
ambayo ndio ina hizi emotion, ina mind, ina will and emotions. Hivi vinatakiwa vihuishwe na vibless Mungu. Amen. Haya, kwa hiyo nita move on. Kwa hiyo baada ya kuhuishwa sasa, mimi naita hii ndio the most important stage of our lives. Ukishauishwa na hii stage inaendelea mpaka siku utakapokufa au utakaponyakuliwa. Ni continuous, na sisi tutakuwa tuendelee kumwomba Mungu tuendelee. Ukishauisha anasema na anakuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Ina maana kama hauko hujauishwa, huwezi kuongozwa. Uongezeki, kwa sababu kwanza tukumbuke sisi tulishakufa. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ulishakufa.
Mm.
Mtu aliyekufa anaongozwaje? Kwa hiyo ukishahuishwa hapa, then ndio unaweza ukaongozwa.
Mm.
Na unaongozwa wapi?
Unaongezeka ya.
Kwenye unaweza ukaongozwa kwenye njia ya haki. Umeona?
Mm.
Njia, na hii njia ya haki ndio ile njia Yesu alisema mimi ndio mlango, bila mimi huwezi kupita. Na huu mlango ni mwembamba, watakaoona ni wachache.
Exactly. Gotcha.
Kwa hiyo ndio maana nasema important prayer ambayo you can pray ni hiyo ya kuuishwa ili upate kuongozwa.
Mm.
Sasa hapa ukishauishwa, tunaambia Bwana, naomba uniongoze katika njia zako za haki. Kwa sababu njia ya mtu, neno la Mungu linatuambia njia za mtu zinaonekana njema machoni pake, lakini Bwana huthibitisha.
Mm. Mhm.
Yaani kila mwanadamu anachotaka kukifanya anakiona ni chema.
Yeah.
Only if you have the spirit of God kukwambia no, that is not. Ndio ile jana tulikuwa tunaongea Joy, unaweza mtu amekukosea ukaona ni vyema nimnunie.
Mm. Mm.
Na you have, unajua kiubinadamu you have every right. Hata ukinihadithia mimi na mimi nikiwa nina wanadamu nakwambia kabisa, yaani tena ningekuwa mimi, yani hata nisingeongea naye hata Yesu arudi.
Yeah. Maisha. Mm.
Umeona? Lakini ukiongozwa na njia za Mungu, Mungu anakwambia nini? Msamehe na muombee.
Samehe 7 mara 70. Mm.
Yeah. Kwa hiyo hapo nani?
Kweli.
Kinachofuata sasa anakuja anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Unajua hapa nimepapenda kwa sababu gani? Inasema uvuli wa mauti. Alafu anasema nijapopita. Kwenye English inasema nani? Inasema vizuri, inasema though I walk. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe sasa hivi tulivyo tunatembea katika bonde la uvuli wa mauti. Sasa huu uvuli wa mauti, unapoambiwa uvuli, ina maana sio kweli, because the real death Yesu alishashinda. Sisi tuliookoka hatufi, hatutakufa mara ya pili. Tunaweza tukafa huu mwili, lakini roho zetu hazitakufa wala nafsi zetu hazitakufa tena, hazitaonja mauti. Kwa hiyo ndio maana Daudi anasema ijapokuwa ninapita hapo sitaogopa, kwa sababu wewe kwanza sitaogopa hayo mabaya.
Mm. Mabaya. Uko pamoja nami.
Umeona hayo mabaya, maana kifo ni ubaya.
Mm.
Sitaogopa mabaya. Kwa mimi na wewe hatutakiwi tuogope. Na ndio narudi tena pale penye nafsi. Kwenye nafsi pana zile emotion ambayo shetani anaitumia sana kutuvuruga ni hofu.
Mm.
Yaani anatuvuruga kwa hofu. Na unaona hapa Daudi anasema sitaogopa, kwa sababu ukishaogopa umerudi kule kwa kina Adamu walipoenda kujificha. Walisema Bwana Mungu akawauliza kwa nini mnajificha? Tunaogopa. Mnaogopa nini?
Mm.
Umeona? Hofu. Ndio maana neno la Mungu, Biblia imetuambia, wanasema iko mara 366 kwenye Biblia.
Mm.
Kuambia usiogope, kwa sababu Mungu anajua kila siku iitwayo leo unahitaji kusikia neno usiogope.
Do not fear. Yeah.
Kwa hiyo Bwana tusiogope, na anasema usiogope kwa sababu wewe upo pamoja nami. Unajua watu wengi Joy, wakipita kwenye majaribu ndio ambapo huwa wanaonaga Mungu kanyamaza kimya.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Lakini unatakiwa ukumbuke.
Na ni kibaya pale ambapo unakuta sasa kwa sisi kama mtu unakuwa umeshatoka huku juu kwamba unaomba, unaongozwa, alafu unakuja kupita kwamba unapokuja kupita kwenye majaribu, wengi unakuta unapita unamwomba Mungu, lakini unaona jaribu kama lipo.
Ehe.
Hapo ndio panapokuwa sasa shetani anacheza na mind kwamba mbona umesali na Mungu hajafanya. Umeona? Na ndio hapo sasa, au mbona umemuomba Mungu akupe hiki, mbona hajakupa? Kwa hiyo tumia akili yako mwenyewe au jiongeze. Umeona?
Anakupeleka zaidi pabaya. Kwa hiyo hapa mimi binafsi huwa nasema unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, tena hapo ndio mahali pazuri pa kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, mimi niko kwenye hili bonde, sina mwingine wa kunisaidia, wewe ndio mchungaji wangu, wewe ndio mwamba wangu, wewe ndio msingi wangu, mimi sijui cha kufanya, na hapa sikudanganyi tena.
Anakupeleka kwenye njia mbovu. Mm,
Hapo ndio unatakiwa uwe honest, mwambie Mungu, sikudanganyi, hapa nilipo niko very down na niko very overwhelmed na ninahitaji unisaidie.
mm, mm,
Sitaki kujisikia navyojisikia, I want to see. Unaona pale anaposema kwamba nani, anasema kwamba wewe kwa maana uko pamoja nami. Kuna mara nyingi tunaweza tukahisi Mungu hayuko pamoja na sisi.
Yeah.
Kwenye maombi yetu lazima tumwambie Mungu, mbona sikuoni kama uko pamoja na mimi? Hebu naomba nikuone katika hii situation, nataka nikusikie.
Mm.
Kuna in English mimi nasemaga kwamba Father, I want to feel your embrace. Eh?
Mm.
Hug me, hold me tight, kwamba nijue uko pamoja na mimi. The day you pray that prayer, yani hata ulikuwa down hivi, utainuka siku hiyo na mpaka kitandani changu kinafunguka.
Mm.
Anyway, kwa hiyo yani utajisikia ghafla ya kwamba nini, unapata ile nguvu mpya.
Mm. Umemchange.
Mm-hmm. Kwa hiyo hapo inabidi kweli. Alafu inasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umeona Mungu alivyo mzuri. Kule tulipotoka huko kwa shetani, nimewaambieni kwa shetani alikuwa anatutesa, wengine tumeteswa, tumepigwa pigwa, tumefanyishwa kazi ambazo sio za kwetu, ambazo hata nyingine tulikuwa hatuwezi.
Mm.
Umeona ni sasa hivi ukiangalia dhambi ulizokuwa unafanya unasema hivi nilikuwa nawaza nini? Au nilikuwa napata wapi nguvu ya kuifanya ile dhambi?
Yeah.
Lakini ni kwa sababu ulikuwa unatumikishwa.
Mm.
Unajua mtumwa hana haki. Kwa hiyo sasa tumekuja huku, Bwana Yesu yuko tayari kuandaa meza mbele yetu na mbele ya hao adui zetu.
Mm. Watesi.
Kwa hiyo ehe.
Na uzuri sasa ndio hapo kwamba Mungu anatuashua kwamba kuna vitu au kuna watu au kuna shetani ambaye anatumia watu.
Mm-hmm.
Ni sana watesi wetu ni shetani, mtesi wetu ni shetani.
Ni shetani.
Japo sasa shetani kwa vile hana cha kutumia ndo anaibaga watu wa Mungu, mara nyingine anawafanya kuwatumia au anatumia mapepo au anatumia circumstance ambayo of course tuko duniani, anaweza akafanya kitu ambacho ni, ila Mungu anachokuwa anakifanya anavyo nini, eti anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi.
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm. Mbele yao. Mm-hmm. Ili waone, umeona. Na hii jambo mimi nimelipenda kwa sababu hata ukiangalia wana wa Israeli, unajua mtesi wako huwa hataki uondoke.
Kabisa.
Shetani, unafikiri shetani alifurahi ulivyoondoka kule gizani kuingia nuruni?
Mm,
Hafurahi. Na hata ukiangalia wana wa Israeli walivyotoka Egypt, the moment wametoka, Farao kaanza kuwafuata na majeshi.
mm, mm,
Sasa wakafika mahali na wenyewe hofu ikawaingia, kama hapo juu ambapo Daudi anasema sitaogopa, wenyewe waliogopa.
mm.
Walivyoogopa, Musa akasimama akawaambia, nyinyi bwana msiogope tena, nawaambia simameni mkauangone wokovu. Hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena.
Yeah, hamtawaona tena.
Kwa hiyo ni kanuni ya Mungu, na Mungu Mungu hajatuficha.
Mm.
Mungu Yesu mwenyewe amesema duniani mnayo dhiki, na jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Jipeni moyo
Kwa hiyo bwana, kumfuata Mungu sio ukadanganyika kwamba ona mfuata Mungu kutakuwa amani.
ulimwengu.
Adui yako hafurahi, anakufuata.
Mm. Yeah.
Na hata Yesu mwenyewe alifuatwa na adui. Alivyoanza tu ministry, shetani akampeleka wapi? Wilderness kumjaribu.
Mm,
Mwisho wa ministry yuko msalabani, bado yule mwizi upande wa pili anamwambia, wewe kama Mungu ita manani, ita malaika wa kutoa hapo msalabani. Hivi unafikiri Yesu angeita malaika wamtoe pale msalabani, mimi na wewe leo tungekuwa wapi?
mm. Tusingekuwepo.
Hiyo si ndio ilikuwa hila ya shetani? Kwa sababu pale Yesu ilikuwa afe, ashuke kuzimu, amnyang'anye funguo ya mauti.
Mm,
Shetani huwa hakatagi tamaa mpaka dakika ya mwisho msalabani, amebakia masaa Yesu afe, bado anamtega kwamba Yesu, na ndio hapo naposema umuhimu wa kuwa emotionally stable, kwamba Yesu na yeye angekuwa na emotion zake au feelings zake ziko wrong, angesema wewe unafikiri mimi nashindwa kuita hao malaika?
mm, mm,
Malaika njooni mnitoe. Na unafikiri malaika wasingekuja?
mm,
Malaika wangekuja kwa sababu lazima wamtii mwana wa Mungu. Umeona?
mm,
Kwa hiyo pointi ni kwamba tuwe very assured kwamba pamoja na kuwa tuko tunapita kwenye magumu, Bwana Yesu kuna kitu anakiandaa. Sisi ndio labda tunaweza kuwa hatuoni, lakini kuna kitu anakiandaa na adui zetu wataona na wataaibika. Amen.
mm,
Cha kingine sasa anasema umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Unajua hapa watu wengi huwa tukiombaga hapa tunaomba baraka, Bwana paka kikombe changu cha baraka.
mm,
Jamani, mafuta tunayopakwa, kila anayemwamini Mungu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Na Wakristo wengi huwa tunaamini wapakwa mafuta wa Bwana ni wachungaji, ni wainjilisti, ni makuhani.
mm. Watumishi.
Lakini kila mtu hapa Daudi wakati anaandika hii hakuandika hakuwa hata mfalme, alikuwa tu bado ni mchungaji. Kwa hiyo na yeye anasema unanipaka mafuta. Kwa hiyo mimi na wewe kwa sababu ni wana wa Mungu tumepakwa mafuta. Sasa nitaenda kusoma kwa haraka Isaya 61 inatuelezea haya mafuta ni kwa sababu gani. Mafuta tunayopakwa, tunapakwa mafuta kwa ajili ya kazi mbili. Moja kwa ajili ya ulimwengu na pili kwa ajili ya kanisa. Kwa ajili ya ulimwengu neno la Mungu linasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Mm.
Kwa hiyo tumepakwa mafuta mimi na wewe tuwahubiri watu habari njema za wokovu.
Mm. Mm.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kuna watu huko nje wamevunjika mioyo, hawajui hata, kuna wengine wanataka mpaka kujiua.
Mm.
Anaona life.
Mm.
Mimi mwenyewe I know I am one of them. I got to the point in my life back in the days where nilikuwa nasema Mungu, kwani hata usiniue? Umeona?
Mm.
Sasa pale ndo hapa nilihitaji nimpate mtu aliyepakwa mafuta aweze kuniganga. Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao.
Mm.
Unajua, ndio kama tumesema watu wengi wametekwa huko dhambini huko, wanafanyishwa madhambi.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwanza imenifanya nisiwashangae watu ambao wanatenda dhambi.
Yeah.
Mtu anayesema mi nataka kuwa gay, mimi nataka kuwa sijui nini, mimi nataka kufanya hivi, vyote hizo ni utumwa. Sasa hawa tunatakiwa tuwatangazie uhuru kwamba Yesu anasema mimi nilikuja, anasema anasema when the son of man set you free, you are free indeed. We need to tell them kwamba you have been set free. Yule pale Yesu msalabani kazi aliyoifanya ni set free.
Mm.
Kwa hiyo hii ni kazi ambayo ni ya mafuta yale ambayo tunapakwa. Anasema na hao waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao. Watu wengi wamefungwa kwenye magonjwa, kwenye vifungo vya umaskini, vifungo vya mauti.
Mm.
Tunatakiwa tuwaambie kwamba Bwana, mmefunguliwa.
Mm.
Mbona Yesu alishakufa akalipia? Maana Yesu alisema Bwana, mimi nimesema imekwisha. Watu wengi hawajui, wako dhambini, hawajui.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hii ni kazi ya kila mtu aliyeokoka kuwatangazia watu. Lakini kwenye habari ya kanisa anasema tunatakiwa kutangaza, sorry, kabla ya kanisa anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Mm.
Kuna watu wanalia, kuna watu, unajua zamani kwenye sheria ya Musa ilikuwa kila miaka sita, no, miaka 49 hivi ilikuwa ni miaka sita, sorry, miaka 6.
Mm.
Kama ulikuwa na mtu unamdai miaka 6, ule mwaka wa 7 kabla hajakulipa lazima umtangazie umemsamehe lile deni.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na mpaka leo Wayahudi bado wanafanya.
Ndio system walioichukua wanani Waingereza.
Ehe, hata Waingereza umeona kwamba mwaka wa 7 kuna kusamehewa kama ulikuwa una madeni, mwaka wa 7 unasamehewa.
Kuna kusamehewa deni.
Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anatuambia watangazie sasa watu kwamba huu ni mwaka wao uliokubalika. Kwa hiyo unatakiwa watangazie watu ambao wanafikiri bado ni watumwa wa dhambi kwamba hapana, wewe sio mtumwa wa dhambi, mbona huu ni mwaka uliokubalika, Yesu alishakufa, ni umeshakombolewa.
Mm. Yeah. Umeokolewa. Mm.
Umeona? Na anasema wafariji wote wanaolia. Kuna watu wanalia, mateso ni mengi, wafariji. Lakini sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, ni kanisa sasa, anasema kuwaangazia hao waliao katika Sayuni. Sayuni ni wapi? Kanisa. Kwenye Sayuni humu ndani kuna watu wanalia, kuna watu pamoja na kuwa wameokoka bado hawajamuona Mungu katika maisha yao, bado wana majaribu makali.
Yeah. Yeah.
Sasa anasema hao watu walioko Sayuni sasa uwape waliao, anaambia waangazie, waagizie. Yani in English inasema hivi, give them taji ya maua badala ya majivu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo yule mtu ambaye analia inatakiwa umtie moyo, usiendelee kumpa make majivu ni walikuwa wanajipaka majivu kama mtu anasononeka.
Mm. Yeah.
Sasa umwambie kwamba usisononeke tena, yani umtie moyo, yani mtie moyo ndugu yako. Anasema mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Kwa hiyo ukimuona mwana wa Mungu mwenzako anaomboleza, hebu mtie furaha, mpe neno la kumfariji. Anasema mpe vazi la sifa badala ya roho nzito. Roho nzito kwa Kiingereza nani, kiukweli ni depression. Na watu wengi kama tulivyosema kwenye soul, ukaziacha feeling zako kwa muda mrefu, ukaacha emotion kwa muda mrefu, unaingia kwenye feeling ambazo ni za depression. Sasa Bwana anasema tuwape hao mavazi ya sifa. Unajua hamna kitu kizuri kama kumsifu Mungu. Ukimfundisha mtu ambaye ni yuko depressed au anapitia magumu, ukimfundisha kusifu na akatii, akaanza kusifu, hata akiwa anapita kwenye majaribu ya namna gani, ataona anaelea, anapaa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio vitu ambavyo vinafanyika.
Yeah.
Sasa tukirudi kule kwenye Zaburi yetu, Zaburi ya 23, naenda kumalizia Zaburi ya 23, Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu, Zaburi ya 23. Kwa hiyo sasa hapa tunasema tumeshatiwa mafuta. Sasa kikombe sio tu mafuta ya kawaida ambayo Bwana atakupa, yaani kikombe kinafurika beyond measure. Na ndio maana Yesu wakati anaondoka anasema you will do more than I did.
Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo ndio neno la Mungu linasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe na assurance kwamba katika kutembea na Mungu, katika kumfuata Yesu, katika yote Bwana Yesu nia yake kubwa, yani nia yake kubwa ni kwamba wema na fadhili zake zitufuate siku zote za maisha, na ndio promise ambayo tunatakiwa kila tunapoamka tuamini hivyo kwamba despite my circumstances, my situation, bado wema wake na fadhili zake.
Assurance, yeah. Mm.
Mimi huwa napendaga, Joy, kujikompea na mtu mwingine na naona na huwa inanisaidia.
Itanifuata.
Kwa mfano, kila mtu anajua niko kwenye dialysis, eh? Ina dialysis za nyingine, sisemi uongo, especially this week I've cried a lot about it wakati najichoma sindano, kwa sababu sasa hivi nimefika mahali ambapo inagoma, unaweza kuwa unaingiza sindano wakati wa kuingiza damu inaruka, yani inaruka, inabidi utoe ujaribu sehemu nyingine, unaweza ukajichoma hata four times and yani hata kama hujataka kulia machozi yenyewe yanatoka.
Mm. Mm.
But nikifikiria kwamba kuna mtu yuko Tanzania hana hela ya kufanya hiyo dialysis, umenielewa? Kwa hiyo pale nauona wema na fadhili za Bwana.
Mm.
Kwa hiyo hata kama nitalia kwa dakika moja, lakini hata baada ya dakika 2, hata Joy ni ushahidi, huwa nampigia simu namwambia, "Say Joy, leo nimebleed," umeona?
Mm.
Lakini sio ile condition kwamba no, kwa sababu tayari nimeshakumbuka kwamba pamoja na haya kuna mtu mwingine ambaye yuko in a worse situation, hana hata sumu, umeona?
Mm.
Kwa hiyo tuwe na hiyo, tuwe tunakukumbuka.
Mm.
La mwisho anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Mm.
Jamani, destiny yetu ni kukaa na Bwana milele. Yesu alivyokuja hapa ulimwenguni, vyote alivyovifanya aliweza kuvifanya kwa umakini na kwa uhakika, kwa sababu alikuwa, neno la Mungu linatuambia alikuwa anaangalia kule mbele, alikuwa anaangalia kusudi lake, hajawahi kuangalia yale yanayomkuta hapa.
Amen.
Kwa hiyo na sisi tukisha huu mstari unachotufundisha tuangalie kwamba tutakaa na Bwana milele.
Mm.
Hivi tulivyo navyo leo ni temporary. Jamani, hata leo nikaishi miaka 120 na nafanya dialysis mpaka na miaka mia moja ishirini, huwezi kulinganisha na umilele ambao unanisubiri.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikiangalia umilele, hivi vya hapa havitanitisha.
Yeah.
Umeona, eh? Kwa hiyo mi ngoja nimalizia hapo.
Yani, mm. Yaani kwa hapo nimeipenda sana hii Zaburi kwa sababu na ulivyoichanganua ni kwamba kuanzia mwanzo Bwana ndiye mchungaji wangu, ikiwa na maana tumeanza na Bwana ndiye mchungaji wangu, tuanze naye atuchunge mpaka kufikia mwisho.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hakika wema na fadhili, alafu nitakaa nyumbani mwake milele. Umeona?
Amen. Mm.
Kwa hiyo Mungu ni mwema.
Mm.
Tukiweza kujua hivyo na kuzijua hizo siri, hautatetereka, kwa sababu hapo katikati imesema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitayaogopa mabaya.
Mm. Mm-hmm. Mabaya.
Kwa kusema ukweli, mara nyingine inakuwa ngumu ukikuta kwamba kila mmoja ana time yake, na ndio hapo ambapo umepaongelea Rebeka kwamba kama mtu ameshamkubali Yesu sasa, lakini akawa bado yuko kanisani na ana go through shida, labda anahitaji kupewa moyo au nini.
Mm.
Kikubwa hata wewe ambaye umeshamkubali Yesu na bado una mambo yanaendelea, jua kabisa neno linakwambia hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautaogopa.
Nilikuwa mauti utaogopa mabaya.
Na usipoogopa ina maana you don't have any problem. Mi naweza nikakwambia kuna kipindi nakaa nasema "Ah, kile siwezi kufanya, kile siwezi," nasema Mungu atafanya.
Mm-hmm.
Umeona? Na nikijipa hivyo na nikaamini kabisa kwamba Mungu atafanya, Mungu anafanya.
Mungu anafanya.
Lakini ni kufika sehemu ambayo ndo nasema hivi Rebeka, ni process ambayo ndio inabidi tuombeane sana, kila mmoja apate hilo anaita encounter na Mungu.
Mm-hmm. Sana
Pale ambapo wewe unafika uko kwenye madialysis hayo, lakini unachoangalia na kuchuchumilia ni Mungu anasema nini.
kabisa. Mm. Mm. Mm.
Nataka nimuone Mungu tu, I don't care about this.
Mm.
After all, huu mwili utakufa.
Mm. Mm-hmm.
That one we all know. Hata tukiamua kuutunza vipi, uwe kwenye dialysis, hauko kwenye dialysis.
Mm. Umeona?
How many people ambao hawako kwenye dialysis na wamekufa, wameamka tu wamekufa.
Wamekufa. Mimi siku hizi nasemaga toka nimeanza dialysis kuna watu ambao mtu amekufa, yaani kwanza hata ndugu zangu ambao wamekufa kabisa.
Umeelewa? Mzima tena mwenye pesa kuliko hata wewe, umenielewa?
Mm, mm,
Ambaye alikuwa na pesa za kusema na kwenda kufanya check up all the time, lakini kikubwa tunachoambiwa ni kwamba mambo yote katika ulimwengu huu yanapita, kila kitu kitapita, miili yetu itapita, maisha ya ulimwenguni yanapita, lakini tuchuchumilie hayo ambayo ni ya baadaye.
mm, mhm, mm,
Na kwa hapo ndio tunataka kusema hivi kwa yule aliyekuwa anasikiliza Rebeka alipokuwa anafundisha kwamba utafika sehemu utakuta unahangaika, lakini the only thing Pamoja na kwamba Yesu alishakufa akasema imekwisha, kila kitu kimekwisha.
kabisa.
The only point ni mpaka umuaccept. Na ndio maana pale Yohana 3 mstari wa 16 anapokuja kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminiye asipotee.
Jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
Kwa hiyo hatuwezi kupotea bali yani kumkiri. Kwa hiyo kama hujamkiri Yesu, mkiri Yesu, alafu uanze kuisoma Zaburi ya 23 kama inavyokwenda na kuamini uko naye.
Amen.
Kwa kusema ukweli, maisha utaona ni mteremko, hata kama unapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti kama anavyopitia besti yangu, lakini ukiangalia she is okay, she is good, na tunachoamini ni kwamba Mungu akiamua kukuponya Rebeka atakuponya, ni uamuzi wake.
Ni uamuzi wake.
Kama kuomba tulishamuomba. Kwa hiyo asipotaka kukuponya pia tunasemaje? Sawa, mapenzi yake yana
Ndio hiyo tunarudi pale penye kukubali his will. Let his will be my will.
exactly, exactly, yeah.
Umeona?
Kwa hiyo inaweza ikawa mwingine anapitia mengine, not necessarily dialysis, lakini hicho anachokipitia, mwingine anapitia ndoa ngumu tu, kila siku ukiamka hujui ndoa haikai sawa. Mwingine anapitia shida, mwingine anapitia kutafuta mtoto, mwingine yani shida, masumbufu ya ulimwengu huu jamani ni mengi.
Yapo mengi.
Na kwa kusema ukweli, hata sisi tunapoongea tuko hapa tumesemea mfano wa Rebeka tu kwamba okay, dialysis nini. Mimi mwenyewe nina mambo mengi kibao yanapita, lakini ndio pale
Na wala naomba kusema sio kwamba mimi eti ndio nina shida kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu kila mtu anapewa sawasawa na uwezo wake.
amna according to yeah.
Umeona? Kwa hiyo wewe inawezekana ukanisikiliza ukasema ah, huyu dada ana shida, kumbe wewe mimi shida yako nisingeweza kuibeba hata kidogo. Umeona? Ingawaje wewe unaweza ukakompea. Kwa hiyo hakuna ambaye hapitii kitu ambacho anatamani Mungu akiondoe, lakini mimi nasema hivi, hicho kitu Mungu anaweza kuwa amekiacha ili uendelee kumkaribia, ili useme Bwana, wewe ndio mchungaji wangu. Umeona?
Exactly. Na kwa kumalizia tu hapa Rebeka, mi naweza nikasema hivi, mimi naweza nikatoa testimony ya kwako wewe kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Unajua tangu tumeanza kuomba, yeah, umeshakuwa muda mrefu tulivyoanza kusema kwamba unaanza sasa tunaomba pamoja, tunafanya kazi ya Mungu. Kuna kazi ya Mungu ambayo unafanya, naweza kusema unafanya more than me. Lakini tangu kipindi hicho kuna vitu ambavyo mimi naweza nikatestify kwamba zile hospitali ulizokuwa unalazwa every week,
Hey, zimeisha. Yaani kuna wakati mpaka tulikuwa tunafikiri tulikuwa tunasema naenda, tulikuwa mwenyewe tukaibadilisha tunasema tunaenda naenda holiday.
huu ni mwaka wa pili holiday. Umeona? Kwa hiyo zile holiday za hospitali zimeisha. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, kuna vitu vingine ambavyo kweli mstari huo unaingia, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Zimeisha.
Hebu tusiogope mabaya tukamruhusu shetani akacheza na brain yetu au na mind yetu, ukapata feelings ambazo sizo, mpaka ukaanza kumkosea Mungu au ukafanya vitu ambavyo hata shetani mwenyewe anasema pale sio mimi. Yeah? Kwa hiyo tujue kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu na hatutapungukiwa na kitu. Mungu awabariki kila mmoja ajaribu kuomba kwa ajili kwa Zaburi hii 23.
Mungu awabariki sana.
Unapoenda kuomba, kama huna maombi kabisa, hujui unaomba nini, hebu chukua Zaburi huo unaisoma na rifaa pale kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, mwambie wewe ndio, kama alivyokuwa anafanya Rebeka, na Mungu atawabariki. Mbarikiwe sana.
Amen. Amen, barikiwe.
Amen.
Amen. Msisahau kusubscribe, kushare, watu wajifunze na wao.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.